Nilivyolazwa Muhimbili kwanza usiku nilikuwa naona vitu vya ajabu. Yaani kulikuwa kuna watu wanakuja afu mmoja anasimama ananishika huu mguu wangu anauinua mpaka juu. Akishauinua mpaka juu anauachia hivi chini. Kwa hiyo akiuachia ule mguu unatoa damu. Na ni kweli zile damu mimi naona kama labda nilikuwa naona mauzauza, kumbe ni kweli hata wale manesi wakija asubuhi wanakuta vile. Alafu kile nikiingizwa theater kwenda kuangalia nakuta ule mguu mbona haushiki? Yaani kama kuna mtu anaachanisha hii mifupa ya ndani. Si unaelewa?
Yaani umefungwa kwa ajili ya huo unakaza.
Umewekwa antena na umefungwa tu vizuri na machuma chuma ili ule mguu mfupa uunge irudi kawaida. Lakini kile kinachotokea usiku nikija nikipeleka hospitali inaonekana kabisa kwamba kama vile mimi labda mguu niliupigiza hivi sehemu. Kumbe ni kuna mtu maalum yani ikifika usiku kuanzia saa 7 huyu lazima aje. Toka nimelazwa Muhimbili paka naondoka jamaa alikuwa anakuja kila siku na kila kija na dili tuna mguu.
Uligundua ni nani?
Simjui, sijawahi kumuona, na katika kumuona hata kwenye ile ya kawaida sijawahi, lakini alikuwa ni mtu tu wa kawaida ila anavaa ngozi na hapa ana shanga na kwenye miguu ana simbi. Miguu yote miwili amevaa simbi na nywele zake ni nywele tu kubwa kubwa, ni mwanaume lakini nywele hazijachana. Alikuwa anakuja na wanawake wawili. Kwa wale wanawake wawili wanaenda kudili na wagonjwa wengine wawili wamelala. Alafu kwenye kitanda changu anasimama yule jamaa. Na yule jamaa kabla mimi sijapata ajali nilimuona alikuja pale nyumbani kwangu kwenye chumba kile pale cha mwisho. Alikuja na alivyokuja hakufungua mlango wala hakupiga hodi. Yaani alipita kwenye mlango nikamkuta tu yupo ndani. Na hata alivyoondoka alipita hivyo hivyo kwenye mlango akaondoka.
Ulimwonaje?
Yaani kulikuwa kuna mtu humu ndani watu wanasema kuna mtu anatembea anatembea wanamuona. Walikuwa wanalalamika kama siku 4 hivi. Sasa siku hiyo ndo akaja kule nikamuuliza kitu cha kwanza. Yaani mimi nilikuwa nimelala na sijalala usingizi, nimegeukia ukutani. Lakini wakati nimegeukia ukutani nikaona kama kuna mtu amesimama mlangoni. Yaani kama kitu kimepita tu chap kimesimama. Kama tunavyoonaga kwenye TV, vivuli au zile movie za wachawi vile wanavyofanya. Ndio kama hivyo jamaa amepita tu kasimama kwenye mlango. Mimi nimegeuka ukutani kabisa, sijatizamana naye uso kwa uso. Nikawa namuuliza kule kule ukutani, wewe nani? Anyamaza, wewe unataka nini? Kimya. Wewe ndio unaisumbua hizi siku 4 watu hawalali? Ananitikia. Kwa maana kwamba ni yeye ndio alikuwa anasumbua, akasema anaitika hivi. Kwa hiyo unatafuta nini? Umetumwa? Umetumwa kwa nani? Kimya. Umetumwa kwangu? Anaitika, nimetumwa kwako. Yaani hasemi, ila anaitika kwa kumaanisha ni ametumwa kwangu. Unataka kuniua? Umetumwa kuniua? Utaniweza? Anakaa kimya. Utaniweza? Hivi hivi namuuliza, anakaa kimya. Namwambiaje? Sijakula damu ya mtu, sijatoa cha mtu, wala sijadhulumu mtu yoyote. Ukiona kuna mtu nimemkosea ujue alianza, mimi nimemaliza. Kwa nenda akamwambia huyo aliyekutuma, sina cha mtu. Kwa hiyo mtakachonifanya chochote kitakuwa kazi bure, hakuna kitakachonipata. Jamaa akanitikia hivi hivi, yani kama hadithi nikikwambia. Kaitika vile vile alivyokuwa, si ametizama kule niliko mimi. Alisimama tu mlangoni, huyu akawa hayupo. Sijamuona tena mpaka nikaja kumuona wakati nimeshapata ajali, nimelazwa pale. Na pale hospitali nimekaa karibu wiki nzima ndo naanza kumuona jamaa yule anakuja pale. Kila siku usiku. Hakuna mtu aliyekuja kugundua hicho kitu mpaka alikuja nesi mmoja ndo akagundua kwamba kuna vitu vinaendelea visivyoonekana. Na akaniambia kabisa mimi ni Mkristo, ni mlokole, na kuambia kabisa Wastara kuna kitu kinachoendelea kisichoonekana na mtu yoyote kwako. Niambie ukweli. Nikamwambia mimi sijui, yani sichukulii kama yale ni mauzauza.
Sasa katika hali ya kawaida, yaani kama alishafika nyumbani akatokea, ukazungumza naye japo hakukujibu, hospitali tena akatokea, manake ni kitu ambacho kipo. Tunajua sisi wa Afrika utamaduni zetu ni zile, unapoona vitu kama hivyo lazima uhisi kuna kitu fulani hicho tofauti, lazima uingie sehemu fulani ujaribu kucheki. Ulifanya hivyo pia na ukagundua ni nani?
Yani mimi nilikuwa mjinga sana. Yani nimekuja kujanjaruka, nimeshaharibu vitu vangu vingi, nimeshaharibiwa sana. Nilikuwa naona vitu vingi sana, kila kitu picha, mpaka mtu anayehusika naweza nikamuona. Lakini tatizo langu ni kwamba sivifatishi, nikavizingatia vile ambavyo mimi naviona. Mimi nachukulia tu kama ni sehemu ya maisha yangu na nakutana na mavitu kama hayo yasiyoeleweka. Kwa hiyo siyapi umakini, siyapi uhakika, siyapi chochote. Mimi nilikuja kujua kwamba aliyefanya hichi kitu au aliyekuwa anamtuma mtu yule ni nani, ni muhusika mwenyewe alivyoamua kufungua mdomo kusema kwamba mimi ndo nilikuwa nimeanza kufanya hivi na hivi na hivi, na haikuwa hivyo tu. Shida yangu huyu sio alale tu hapa na akiwa na mguu mmoja, akiwa hana miguu wala mikono. Alifunguka mwenyewe kusema.
Yule mume wa pili.
Yule mume wa pili alifunguka mwenyewe kusema yeye ndo alofanya hivyo. Lakini before, yani vyote vilikuwa vinaendelea, mimi nilikuwa si vipi umakini wala umuhimu. Kwa hiyo ina maana baadaye hata wakati niko hospitali kuna vitu vilikuwa vinatokea ndio vilikuwa vinanifanya mimi nione kweli kuna kitu cha Uswahili kinaendelea, kwa sababu huyo nesi ambaye aliyegundua kuna tatizo aliniombea mpaka nikatapika mavi. Unajua mavi wanaokunya binadamu haya. Na wakati huo ninatapika kama siku mbili, nimeota nimelishwa mavi.
Uliota
Nimeota nimelishwa mavi, afu nikaja nikayatapika siku ambayo dada ananiombea.
na ukayaona.
Sasa natapika ni mwana najitia kidole. Yaani wakati alivyokuwa anaomba sana nikaanza kuingiza mkono mwenyewe kwenye mdomo, naingiza kidole. Kwa hiyo nikawa nafanya hivi, kwa hiyo nikitoa hivi anatoka nao kabisa kwenye mkono.
Ilikuwa na harufu?
Mavi, unasikia mavi yanavonuka, mavi ya mtu yanavonuka ndio hivyo hivyo. Basi kwa hiyo yani hivyo vitu nikawa nimetapika kama mara mbili. Nitapika siku hiyo na kuna siku nyingine tena. Yaani hii siku sijawahi mwambiaga mtu. Yaani kama vile nilikuwa nimekufa. Sijui nilikuwa nimekufa kweli au vipi, Mungu anajua.
Ilikuwaje?
Yaani baada ya tukio la siku hiyo ya kuombewa na yule dada, baada ya kugundua kuna tatizo, nikakaa siku ya pili ya tatu yake, nikawa kwanza nimepoteza, yani nimeamka kama mtu ambaye hayupo tena duniani. Yaani nipo mimi tu, hata kuniongelesha chochote si, yani sipo hata kukujibu, yani kama sipo, yani kama sioni kitu chochote, najiona mwenyewe niko katika dunia nyingine.
Ingawa ulikuwa unaona kila ambacho kinaendelea.
Ya watu nawaona, yani naona kama kuna sehemu kuna watu, kuna nikiangalia hivi naona kama sehemu kuna watu, kuna ugomvi, yani watu wanavutana vutana. Ndio kitu nilichokuwa nakiona. Kwa hiyo hata mtu akisimama mbele yangu hapa simsikia anachokisema, japo niko macho hivi hivi. Kwa hiyo ikaenda ile hali ya kupooza mpaka baadaye manesi akasema huyu anaumwa au kuna pressure imeshuka, mbona anabadilika afu anakuwa baridi. Unaelewa? Basi ikaenda ikaenda, mwisho nikaishiwa nguvu, nikapotea kabisa. Nilivyopotea, yani kwa au manesi wenyewe walivyokuwa wanasema, yani mwili wangu ulikuwa baridi, ilibidi wanizungushie. Kama kweli maiti naona, na nilikuwa kweli maiti, basi nilikuwa naona kila kitu kinachoendelea. Nikawa nawaona lakini siwezi kusema kitu. Na vile vile najiona kama kuna sehemu mtu kama ni mimi lakini anapambana huko anapigana. Nikiangalia hivi naona kuna watu wako juu hivi wanapigana. Lakini kwa macho ya kawaida hunioni kama niko macho. Macho yangu yamefumba, kila kitu kimekata. Basi nikaenda katika hiyo hali kama lisali moja na nusu, yani watu tena wanadiscuss huko, sijui ndo wanipeleke mochwari maskini, sielewi. Na kuja kuzinduka, natoka nimepata ajali, sijawahi kukaa kitako katika ile hospitali wala katika kile kitanda. Toka nimeumia, yani nilikuwa ni mtu wa kulala, kubebwa, kufanya nini. Kwa hiyo siku nilitoka kama usingizini, kama nimetoka kwenye ndoto, niliinuka moja kwa moja hadi nikakaa kitako. Lakini wakati huo nainuka sema Allahu Akbar, Allahu Akbar. Yani hivyo sisi mama hata mtoto akimwangalia ni natamka tu lile neno Allahu Akbar. Hivyo hivyo naongea tu hivyo hivyo yani. Hata watu wakiongea wakinisemesha mimi niko Allahu Akbar. Yani hivyo hivyo imechukua muda mrefu mpaka wakasema mwacheni ndio kwanza pumzike. Basi kaja akapumzika. Sasa nauliza ni nini? Mmoja anasema hapa kuna mchezo. Mmoja ni mama yangu na dada zangu. Wengine wanasema hapa kuna mchezo, wengine wanasema kawaida tu labda sindano. Anasema kawaida mtu mbona huyu alikuwa yupo tayari kabisa, hapa tunajadili mambo mengine ya msiba. Yani wakawa kama watu ambao wanabishana, lakini mimi niko kwenye ile kusoma. Nasoma yani kama nimekutana na vitu vya ajabu, yani sijui kama nimetoka kutoka wapi. Basi toka hapo mimi nikawa hata mimi hospitali pale nikapachukia, nikaomba niondoke, ndo mpaka nikaondoka, nikabadilisha hospitali hadi nafika hatua ya kukatwa mguu. Huko nilikoenda pia nikawa nafuatwa na watu, lakini walikuwa hawaingii ndani, wanaishia nje, wanakaa nje kwenye dirisha lile ambalo chumba niko mimi, wanakaa kwenye nje yake. Kwa hiyo ninawaona kwa dirishani wakiwa wamekaa kwenye basikeli, wako wawili, mmoja anaendesha, mmoja amekaa kitako, lakini wananiangalia, wananicheka sana.
Wanakucheka.
Yani wananicheka sana, lakini kule ndani hawaingii. Alafu mimi nawaambia nyio ingieni, yani hivyo hivyo ukiona.
Wanaendesha baiskeli wanaenda wapi?
Yani basikeli unaona wananyonga, lakini wako pale pale, hawaendi mbele wala hawarudi nyuma.
Wameganda.
Wameganda pale pale, lakini wanaendesha basikeli wananyonga, ila wako pale pale, yani mpaka muda wao wanaotaka pale ukiisha ndo wanaondoka. Lakini ndani hawaingii kama walivyokuwa wanaingia kule Muhimbili. Lakini sasa vile kile nikaona wakicheka na mimi nawacheka, nasema nyoo, ingieni kama mnaweza. Ingieni, yani hivyo tu nilikuwa nasema. Na nakaa kabisa nawaangalia, ingieni. Basi kaenda mpaka nikaja nikakatwa mguu. Nilipokatwa mguu huwezi kuamini sijaona tena mauzauza yoyote.
Vyote vikakata.
Kote ni vikakata kama vile ilikuwa nasubiri litokee hilo.
Na kukatisha kidogo, kuna story fulani ambayo ulikuwa umezungumza kidogo before tujaanza kuongea hapa. Sawa, uliniambia pembeni kule kwamba kuna nyumba ulikuwa umenunua na ile nyumba Ndani kulikuwa kuna vitu vya ajabu mpaka ukaikimbia ile nyumba. Ilikuwa ni wapi na kulikuwa kuna nini?
Yaani nyumba zenye mauza mauza nimekutana nazo nyingi, lakini hii bana ilikuwa ya staili yake. Ilikuwa kuna sehemu moja huko Ukonga huko. Nyumba ile inasemekana ilikuwa haijakaliwa na watu muda mrefu. Kwa hiyo mimi tena nimekurupuka tu nikaingia mle bila kusema labda kuomba, kuiombea nyumba labda hivi kama kuna tatizo litoke au kuna chochote kibaya. Sikufanya.
Ulikuwa umepanga umenunua?
Mwanzo nilikuwa nimepanga afu baadaye nikaja nikachukua, lakini nikaja tena nikaiuza kwa sababu sikuweza tena kuishi mle ndani. Kwa hiyo nilivyoingia pale ndani nikakaa kama miezi mitatu hivi, sio kukaa mle, yani mimi nikawa ndiye ninayemiliki pale, lakini sipo mwenyewe, nilikuwa niko sana Msumbiji. Nilivyokuja kukaa kitako, yani nilikaa moja kwa moja mpaka na kuuza ile nyumba na kuondoka, na naweza kusema ni chanzo pia cha mimi labda kuumwa kilianzia pale. Pengine kuna vyanzo vingine ile, lakini ile angalau sasa ustrong ule wa zamani kidogo ukapungua. Toka nimetoka pale, yani kuna ustrong fulani umeondoka, hata zile mishe za kusafiri sana zikawa zimekata pale. Yani kama mtu fulani sijui, yani Mungu mwenyewe ndo anajua. Basi nikakaa baada ya kurudi Msumbiji nikawa kwanza najisikia vibaya, yani kama vile kuna vitu humo kama kuna vitu vinanichokonoa kwenye masikio. Yani hivyo hospitali nikahangaika, lakini yani kama ikaonekana sio tatizo la hospitali. Basi tafuta mashehe wakaja wakanisomea, nikasomewa sana. Bwana. Siku niliyosomewa, nilipomaliza kusomewa, nilikuta ile nyumba imejaa vibwengo hivi. Yani ndo unaviona, lakini toka siku nimeingia sijawahi kuona. Yani hiyo siku ambayo nimeombewa, nimeshangaa, nimeona vile vidude vimejaa kila sehemu ya nyumba. Ndani unakuta kinapita hapo, umepishana nacho, ukikaa kidogo mara kimekurukia kichwani, kinakutia vidole masikio. Kwa hiyo ile ninavyosikia masikio kama kuna mtu anachokonoa, kumbe ni vile ndio mchezo wake mkubwa kudandia kwenye masikio.
Kwa mtu asiyejua, vibwengo ni nini?
Yaani vibwengo ni jamii kama ya wanyama wa Misri, sijui ya majini, labda majini wa aina ile, sijui niseme niwaite hivyo au ni viumbe vya aina gani.
Wana umbo gani?
Ni viumbe vyao kama vya mtu, lakini wako kama watoto wadogo, watoto wa miaka 3 hivi.
Mikono, miguu, macho, kichwa?
Vote yani, lakini vitu vyao kama vimedumaa vile, vimguu, vimkono, yani haviko kama unavyoona clear hivi kama binadamu, yani haviko, yani ajabu ajabu, yani hata uso yani hauna ule uzuri wa binadamu, yani ni uso fulani umekaa hivi, yani afu yani wako hivi, yani wanacheza cheza tu kama wanga, lakini na hawatulii. Yani ukimkuta amesimama haifiki dakika moja kashatoka pale. Umeona? Yani kila wakati wako mbio, wanapishana tu, wanakimbia huku wanaingilia huku, yani ni wanarukaruka, hawatulii kabisa yani. Nafikiri mtu anajua hivyo viumbe aliyewahi kuviona anajua anamaanisha nini.
Wewe uliviona live kabisa.
Yaani bila chenga. Na cha ajabu sasa nilivyoviona sikuogopa. Kwanza nilivyoona viwili vimepita pale tulipokuwa tumekaa tunasomewa pale. Niliviona yani kama vile kwenye haya macho haya kama kulikuwa kumetiwa kitambaa cheusi afu kikafanywa hivi pap, ona sasa kilichopo. Ndio nakuja nakutana na vile vijana. Basi vile viwili vikakimbia, yani vikapita kama nilikuwa nimekaa sebleni, vikapita vinaelekea vyumbani. Sikusubiri hata kuambiwa, nikainuka nikaunga navyo huko kuna vifuata. Vilivyoingia na mimi nikaingia humo bila kuwa na uoga wowote. Vile vidude sasa navikamata namletea yule shehe alikuwa anasomea. Naambia hivi hapa vidude nimevikamata vinanisumbua masikioni. Unaelewa eh? Na vingine viko nje. Sasa shehe yule sijui naye kama alikuwa anaona au vipi. Akaniambia tukae, weka mikono yako chini. Kwa hiyo mimi nikakaa nikakandamiza mikono yangu chini. Akanisomea. Nikainuka tena nikiwa vile vidude sina navyo mkononi. Lakini nje naviona, namwambia mbona vingi mikononi vingi? Akaniambia hapa bwana mimi sipawezi. Hivi akaniambia hapa sipawezi, mimi naondoka zangu. Ukiwa na tatizo wewe nifuate huko huko, mimi hapa siwezi kuja, sipawezi. Yaani alinichana tu hivyo hivyo. Yule shehe
Wewe ndio ulimwambia hivyo?
yeye ndo ananiambia hapa sipawezi.
Shehe
Ambaye alikuja kunisomea.
aliogopa.
Kaniambia hapa sipawezi kwa sababu kila nikitoka nikirudi namletea vile vidude, naambia hivi hapa. Sasa sijui na yeye alikuwa anaviona au vipi. Kwa sababu anaweza kuniambia weka hapo chini. Sasa mimi sina, unaona mikono hivi, unaniona hivi hivi kama nimefumba mikono. Kumbe nina kitu mimi nimekishika. Lakini kwa macho ya kawaida ukione. Sasa ananiambia kiweke hapo. Kwa hiyo mimi nikitua vile mikono chini, mwisho wake sasa yeye mwenyewe akasema sipawezi. Kwa hiyo nikaamini kumbe mimi ninavyoviona hivi sio kama uchizi. Ni kuna vitu kweli. Kwa nini huyu mwalimu ambaye amenisomea ananiambia hapa hapawezi? Kweli yule mama kukaa akaondoka zake. Kwa akaniacha mimi na sekeseke langu. Kwa hiyo mimi nilichokuwa nafanya nikikutana nao sebleni ni kurusha tu mabao. Umeelewa? Yaani nikikutana napo hapo ni Hivyo maana nimevirusha mateke hivyo tu, yani kwamba nikawa mimi na wao ndo tunasurubiana.
Ulikuwa na ujasiri kiasi gani? Kwa sababu ni vitu ambavyo havionekani kwa kawaida, lazima uogope. Yaani ukiwa na roho nyepesi kabisa unaweza hata ukazimia. Ilikuwaje kwako?
Yani sikufichi. Yani hata sasa kwamba kikitokea hapa naweza nikawa na hali mbili. Naweza nikakiona tu nikaogopa. Alafu haichukui hata dakika 10 pale pale na uvaa ujasiri. Kwa hiyo kwa kawaida mimi hata ukiniuliza nilikuwa nawezaje kufanya vile sijui, kwa sababu najiona tu yani kwamba nikiviona vile viumbe napata nguvu ya ajabu, nakuwa na nguvu nyingi. Yani nakuwa na nguvu nyingi sana kiasi kwamba siogopi kitu chochote. Kwa hiyo nafikiri hili ndio lilikuwa linakuja sana kwangu kuliko uoga. Kwa hiyo muda mwingi nilikuwa nakaa mle ndani nilikuwa ni hivyo. Natoka siku hiyo nimeona vile vidudu, lakini niliweza bado kuvumilia mwezi mzima nikiwa mle ndani.
Mwezi mzima
Ondoka mwezi mzima ndo nikaiacha ile nyumba.
vitu vilikuwa vinaendelea,
Vinaendelea. Mnaweza mkasoma, mkafanya nini, mkaacha makorani yale, unaona kama vimejikusanya sehemu kimya, vimetulia. Mtakusomwa sana hapo, mtaweka Qur'ani nini, ukitulia tu hivyo, alafu havina mchana, havina usiku, havina asubuhi.
vinawasubiri mmalize au?
Yani ni muda wote viko rahisi. Ila tu katika hivyo vitu vyote nilivyoviona, kulikuwa katika nyumba kulikuwa kuna choo cha nje. Kule choo cha nje na chenyewe nacho kilikuwa kina mauzauza yake. Kulikuwa kuna mtu kule chooni yupo anatoka usiku. Kila usiku ukifika anatoka nje. Sasa na yenyewe baada ya kuona vile vidude nikawa nimemuona na yule kiumbe alikuwa kule chooni. Yaani kilipoanzia choo na kilipoishia ndo na hivyo hivyo, yani mguu wake umeanzia hapa chini na umeishia juu ya bati.
Sijakuelewa.
Ishia juu ya bati. Yaani urefu wake ni ule urefu wa choo ndo urefu wake yeye. Kilivyoanza kile chumba na paka kilivyoishia. Na ndio hivyo hivyo, yani huku juu kagusa kabisa kwenye bati lile la choo. Na huku chini ndo kasimama kama kawaida. Kwa maana kasimama afu yuko kwenye engo. Pembe nne za chumba kajibanza hivi kwenye pembe moja. Sasa nyumbani kwangu kulikuwa kuna wanafunzi wanaingia kuja kufanya mazoezi, wanafanya mazoezi ya sanaa. Kwa hiyo wale wanafunzi wote wanafanya mazoezi ya sanaa, kichoo chao ndo kile kile cha uani. Na kule chooni tayari mimi nikawa nimeshaona kuna kitu. Na kuna mtoto mmoja alikuwa humo ndani, msichana wa kike, alikuwa kama Mpemba hivi. Yule mtoto alikuwa kila akiingia mle ndani lazima apige kelele. Na akiingia chooni kule lazima apige kelele. Mimi nilikuwa sijui ni kwa nini, lakini siku nilivyoviona vile vidude akapiga kelele tena nikiwepo, nikamwita nikamuuliza, wewe kwa nini unapiga kelele? Akaniambia uone ninachokiona. Naambia uone ninachokiona? Nikamwambia unasema vile vya mlangoni? Mimi namwambia, naambia unazungumzia na yule alikuwa chooni. Akanambia ndio hivyo hivyo. Kumbe unaona unaviona. Sasa unakaa hapo unafanya nini? Kwa nini uondoki? Yani akawa alivyokuwa anapiga kelele, nilivyomuomba mimi atulie, ndo akawa ananiuliza kwa nini uondoki kama unaona vitu vyote hivyo? Hapa kufai, nyumba mbaya, sio nzuri, ondoka. Na ananiambia mimi ni msichana tu kama miaka 20. Nikamwambia hamna shida, nimeshafanya maarifa, naondoka saa yoyote. Ana hivyo nikamwambia lakini wewe tulia, kama unaona hivi vitu vinakukera usije basi. Mimi namwambia usije mazoezini. Akanambia mimi nitakuja mpaka siku utakayoondoka. Ananiambia na kweli msichana akawa anakuja, na nikamwambia ukija usipige kelele, viache tu. Mimi nimeshaviona. Kama yani kama vile alikuwa anataka kunionyesha kitu kwa kelele, umeona?
Akiamini huwezi wewe bado hujaviona.
Sioni, sijui. Kwa hiyo kama anataka kupiga kelele, ananiambia bwana wewe mwenye nyumba kuna tatizo humu ndani kwako unaliona. Kwa hiyo nilivyomwambia tu kwamba nimeona ni kweli, akawa tena akija hapigi kelele. Kwa hiyo nikawa na fight mwenyewe. Kwa hiyo ikawa mchana na vile vidude, ikifika usiku ninaenda kukaa kwenye chumba changu ambacho dirisha lake linaangalia kile choo. Silali mpaka asubuhi. Kwa hiyo ninasimama pale mlangoni, nasemesha lile dude kule chooni. Kwa sababu najua ikifika usiku ananyanyua miguu anatoka kule chooni.
Anaenda wapi?
Anakuja anakaa nyuma, kulikuwa kuna kama sinki hivi la choo, anakuja anasimama pale juu kwenye choo. Akifanya hivi, yani kule nyuma kote kuna tingishika. Umeelewa? Kwa hiyo akija tu anakuja anafanya hivi. Yani sijui alikuwa anafanya hivi kwa nini. Alafu akitoka pale anazunguka kwenye ile nyumba hivyo. Yani hivyo ndo alikuwa anakaa hivyo. Kwa hiyo sasa nimemuona kama mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, nikasema leo nataka nijaribu kwa nikimzuia huyu atanielewa, yani nimzuie asitoke kwa nje anakuja kufanya nini? Alafu nikiangalia nini kiumbe mkubwa kibinadamu naona kama vile simwezi. Basi kweli.
Alikuwa na umbile gani?
I say. Kwanza sio linene, yani ni mnene tu wa wastani. Lakini yani huwezi kumtizama usoni vizuri. Kwa sababu kwanza sura yake ni ya kutisha, yani unajua mtu anayetisha, anatisha yani kama tunavyoona mapicha picha haya yanayochorwa kwenye mitandao, Yani ni jitu fulani hivi la kutisha sana. Alafu hata kichwani masikio sio kama ya kwetu, yani alivyokaa tu masikio naona kama binadamu, yani maajabu masikio, yani mavitu mavitu tu yameota humo kichwani kwake. Basi siku hiyo kweli bwana nikasimama dirishani. Nifika tu usiku nikamwambia we, leo hakuna kutoka. Hivi hivi namwambia hakuna kutoka. Ole wako ukitoka huko ni kama mwehu vile. Ukitoka huko nitakukomesha leo, usisubutu kutoka, tulia hivyo hivyo. Kwa ukali tena, mpaka yani watoto tu wanashangaa huyu anaongea na nani? Kumbe kuna kitu mimi naona. Naambia ukinyanyua mguu wako ukijaribu kutoka nitakukomesha, subutu. Basi kila akitaka ni kama vile ananikairisha, anataka kutoka, we kelele kwa nguvu. Rudi, hakuna kutoka. Anarudisha mguu. Anakaa kidogo tena ananijaribu. Hivyo hivyo mwisho wake akawa hatoki. Sasa mimi nikawa na kazi. Kwa hiyo nikaona ya kumlinda, yani usiku nagombana na kitu kingine, mchana kitu kingine.
Ya kumlinda tena.
Matokeo yake nikawa mgonjwa mimi kila siku naumwa, yani hamna siku ambayo nilikuwa mzima. Yani ni kama kuna vitu vilikuwa vinanizidi nguvu yani. Nikawa naumwa sana, mwisho nikaona hapa nitakufa. Basi nikaacha ile nyumba nikaondoka, nikawa sikuweza tena kukaa kwa sababu yoyote angekuwepo. Kwanza yoyote angekuwepo angeogopa. Lakini pia kukaa tu mwezi mzima ukaona mauzauza na ni kila siku. Ni kitu yani cha ujasiri. Mimi mwenyewe ukiniuliza kwa nini na kwa hivyo mimi sijui. Yani kwa nini niliweza hata kuvumilia muda wote sijui. Kwa nini niliweza hata kuvukua na vikimbiza vile vidudu na vipiga sijui. Kwa nini nilikuwa hata na sauti ya kumstopisha yule kiumbe chooni na asitoke, na kweli hakutoka. Hakutoka mpaka siku naona nimeondoka huko nyuma, sijui kiliendelea nini. Hii sijui. Kwa hiyo ni vingi, yani kama vitu kama hivyo ni vingi, yani vingi sana vya ajabu nakutana. Basi mimi nikatoka nje nikawa nakimbia. Sasa wenzangu tena wakajua kwanza kuna kitu kibaya au kuna hatari imetokea. Maana nishawahi kufanya hivyo, hata tushawahi kwenda kwenye madisko yao nilikimbia hivyo hivyo nilivyosikia king'ora.
Kabla ya hapo.
Kabla ya hapo. Kwa sasa nilivyokimbia wakaunga na wao wakatoka kwa wananifuata, walikuwa kama watatu nyuma. Wengine wamebaki kule wanakula moma.
Nyoka.
Hao watatu wengine wakawa wananifuata kwa nyuma, afu walikuwa wanaume wawili na mwanamke mmoja, mbio yani wanakuja wananikimbiza. Sasa wakati mimi nakimbia nalielekea lile duka kwa sababu huku najua kabisa siwezi kula tena. Lakini na kumbukumbu yangu najua tulikopaki gari kuna duka hapa kama lina mabiskuti, majuisi, ngoja nikanunue hata juisi tu na biskuti ili angalau nitie kitu kwenye tumbo. Sasa kule nilikokuwa naenda walikuwa wameanza kufunga mlango mmoja, yani duka lao lilikuwa wanafunga. Kwa hiyo zile mbio nilizokuwa sasa huko kwa nyuma, wewe wewe, hao wenzangu wanaopiga kelele, zikawafanya wale kule washtuke, na sijui walikuwa wanawaona paka wa nyuma au walikuwa wananiona mimi tu.
Ilikuwa muda gani?
Usiku nakwambia saa 5 hapo, kama ni saa 5:30 saa 6. Hey, jamaa kalikoki. Mwanamke kashikilia mlango, walikuwa wawili mtu na mume wake. Mwanamke kashikilia mlango anafunga, jamaa kainua.
Bunduki.
Kana mnavu katulengeshea kule kule. Huko huko mimi niko, mimi sio mtu mbaya, huku nakimbia. Sio mtu mbaya, nataka biskuti na juisi. Huku nakimbia sijasimama.
Unaelekea dukani hapo.
Naelekea pale dukani.
Kwao.
Dukani hao wao kwao ndo mimi ninakoenda, yani shida yangu nikanunue vitu pale vya kula. Kwa hiyo nilivyokuwa nakimbia, nilivyotoka kwenye mgawa sikusimama, moja kwa moja nikawa nanyosha. Kwa hiyo wale akili yao huku kuna hatari, au sisi tunaokwenda tuna hatari, yani tunaenda labda kuvamia, au kwa sababu ni sehemu ambayo ina matukio hayo kila mara. Kwa ina maana mpaka kitendo cha mtu kukaa dukani na bunduki, unajua kuna tatizo hiyo sehemu.
Ni yeye tu mwenyewe ndo anakaa na bunduki.
Sijui sasa maduka mengine, mimi nasemea pale nilipopaona. Na wao hata midomoni mwao maneno yao ni kwamba ile sehemu sio nzuri, yani kupigana pigana, kuvamiana, kuuana, yani ni vitu vya kawaida katika hayo maeneo. Kwa vyovyote ina maana wao walivyoona mimi walijua kabisa kwamba kuna kitu kibaya nakuja kufanya. Sasa wenzetu wale wanasikia Kiswahili, ila wanatuelewa sana tukisema Kiswahili, ila sisi kuwaelewa wale ni ngumu kwa sababu hawaongei vizuri kama tunavyoongea sisi. Kwa hiyo mimi nilikuwa nasema mimi sio mbaya, nataka juisi na biskuti, huku nakimbia. Wale wanasema wewe nani? Unakuja kufanya nini huko? Ameniambia mimi sio mtu mbaya. Nikaenda mpaka nikasogea kama niko hivi na hivi, kasema mimi sio mtu mbaya, naonesha nataka juisi. Hivyo yani. Sasa huko wanaangalia watu nyuma, nikamwambia hao wenzangu tumepaki gari hilo hapo. Sasa mimi naanza kujielezea haraka haraka. Gari yetu hapo, tumeleta mizigo, tumeenda kula kule. Mimi nimeshindwa, nimekuja huku kuna nyoka. Ikabidi ule baba kasogea hivi kidogo akanipisha, nikaenda. Sio kabla niliogopa. Nikasema hata nikasogea mpaka pale kile kimlango kilichobaki, nikasema juisi na soda. Dada ananiangalia, yule baba akaniambia hivi, Wewe sio hapa, ni Mtanzania Mzambia? Nikamwambia mimi Mtanzania. Ukija siku nyingine katika huu mji usisubutu kukimbia usiku na kupiga kelele. Yaani usisubutu, na ikiwezekana kaa humu kwenye gari lenu, usishuke hata kutafuta chakula.
Kwa nini?
Akasema hii sehemu ni mbaya sana, yani watu wanauana ovyo, haijalishi wewe ni nani. Yaani mradi tu umepita tu kwenye anga zao, wako tu kwa ajili ya kuua, basi wanaweza wakakuua ukafa ukapotea hivi hivi bila sababu. Na ndio maana unaona hata sisi wenyewe hatukai sehemu bila silaha, kwa sababu tunajua wakati wote anaweza kutokea chochote. Kwa hiyo usisubutu tena kufanya ulichokifanya hiki. Nibebe biskuti zangu naitika tu haya haya, nikabeba biskuti zangu nikaingia kwenye gari. Nilivyoingia kwenye gari,
Nakukatishe. Wenzio ambao walikuwa wanakukimbiza ilikuwaje? Walishia wapi?
wale walisimama, hawakufika paka pale mimi nilipokuwepo.
Walikufa?
Walisimama. Walivyosimama pale tulikopaki gari, kwa ndani kuna club na kulikuwa kunauzwa uzwa vitu, sijui chakula, soda nini. Kwa wale walisimama mpaka mimi natoka, wako nyuma yangu kwa mbali, lakini hawakunisogelea kabisa pale dukani. Nilivyotoka pale nimeshika vile vitu, tukawa sasa na wao wanatoka pale walipokuwa wamesimama, wananifuata, tunaelekea kwenye gari. Walivyokuwa wanakuja wananiambia wewe una hatari, yani hivyo una hatari sana leo saizi tungekuwa tumekuta maiti na ungetusababisha wote tuuliwe. Wananiambia mimi. Mimi nasema yeye, ukiona hivyo unajua tumepangiwa. Yani alijanikaa kichwa. Nilivyoenda kukaa kwenye gari ndio nakumbuka, kumbe mimi nilionyeshwa mtutu. Ina maana leo nilikuwa nakufa, kumbe hao wanachosema ni kitu kizito. Yani ndio inanijia kwamba kile kilichokuwa kinataka kutokea nusu saa nyuma au dakika 10 kilikuwa ni kitu kibaya sana. Yani ndio unakumbuka hapo wakati nimeshakaa angalau ile kiu kidogo, njaa imepungua, ndio nakumbuka nini ambacho kilikuwa kimetokea. Kwa hiyo yani na vitu hivyo nakutana navyo kama hivyo sehemu za nje ya Tanzania. Na bahati mbaya mimi nimekuwa nikisafiri sehemu nyingi zenye mavita vita. Yani sehemu ambayo nimewahi kusafiri haina fujo ni Zambia na